Leo tarehe 8 ya mwezi wa 10, Ali Kiba na jambo lake kule Nairobi, Kenya. Ana ile album listening party ambayo aliifanya hapa hapa jijini Dar es Salaam Serena Hotel, na hivyo ndivyo itakavyofanyika pia hata kule Nairobi, Kenya siku hii hapa ya leo. Of course unafahamu kule ni ukweni, kwa hiyo ameona ni vema sana aweze pia hilo jambo kulifanya na kule, kwa sababu ana mashabiki, lakini pia kuna mke wake kule, na tunaona kabisa kwamba mke wake Bi Amina kwenye ile album listening party iliyofanyika hapa Dar es Salaam hakuwepo. Hey, watu tukasema kwa kuwa itafanyika kule Kenya pia, basi bila shaka tunaweza tukamuona kwa sababu kule ni karibu na nyumbani, pengine anaweza akaja. Kwa hiyo ngoja tusubiri kile ambacho kitatokea. Lakini issue kubwa ambayo nahitaji kukwambia ni kwamba Ali Kiba amezua gumzo mara tu baada ya kwenye ile listi ya wageni waalikwa. Pale akaonekana Tanasha Donna naye atakuwepo kama mtu ambaye amealikwa katika hiyo album listening party, na mastaa wengine wengine ambao wameshirikiana nao pia kwenye hiyo albamu yake ambayo ina jumla nyimbo 16. Tuliona tumeona ameshirikiana na Nyashinski, lakini pia kuna yule Khaligraph, kuna Sauti Sol. Kwa hiyo wote hao pia amewaalika na atakuwa nao kule, lakini Tanasha pale kwenye kushirikiana naye katika ile idadi ama list ya nyimbo ambazo Ali Kiba zipo kwenye ile albamu hayupo, lakini yeye amepata mwaliko wa kipekee kabisa wa kuhudhuria mahali pale. Sasa watu wamecomment sana, watu wamejiuliza maswali sana, huku akimwambia Ali Kiba, wewe mbona mgomvi sana kwa Diamond Platnumz? Unafahamu Ali Kiba na Diamond Platnumz ni watu fulani hivi ambao sio kivile kutokana na ushindani wa kimuziki, sio kwamba ni maadui kivile, ila tu ni kwa sababu ya huu ushindani wa kimuziki. Alafu ukizingatia yule Tanasha Donna ni baby mama wa Diamond Platnumz ama ni ex wa Diamond Platnumz. Japokuwa kipindi cha nyuma pale Diamond alivyoanza mahusiano na Tanasha, stories zikawa ni nyingi sana kwamba Ali Kiba pia alishawahi kumdate Tanasha. Wakati Ali Kiba, Tanasha Donna alionekana kipindi cha nyuma kidogo ile wimbo anagharamia ambao aliimbaga Ali Kiba pamoja na Christian Bella, kitu kama hiko. Alafu mule ndani video vixen alikuwepo Tanasha Donna, ila watu walihisi labda huenda Tanasha aliwahi date na Ali Kiba, japo wenyewe pia walikanushaga wakasema kwamba hawakuwahi kuwa kwenye mahusiano. Na hili lilivyotokea sasa, watu wakasema Ali Kiba, mbona unataka kumchonga, I mean unataka kufanya nini, tuseme sio ni kumchongesha mwenzako, I mean Tanasha, kwa sababu akionekana hapo anaweza akakosa child support, anaweza akakosa hata ile mtoto kuhudumiwa, yani ile support kutoka kwa mzazi mwenza, kwa sababu mimi nakuhudumia alafu na wewe unakuwa rafiki na yule adui yangu, unaona? Yaani kwamba unajua bana, kwenye urafiki basi kama mpo na urafiki wa kushibana sana, kama mpo ndugu, basi adui wa huyo ndugu yako na rafiki yako basi pia inatakiwa awe adui yako pia. Ndio namna ambavyo watu wanaishi, japokuwa hatutaki kuishi hivyo. Kwa maana kwamba wewe mimi ni rafiki yangu, sasa inakuwaje hata adui yako pia awe adui yangu? Ni sawa nitasalimia naye, nitafanya nini, lakini hivyo yani unajua sasa ndo kitu ambacho kilichopo na watu wanakihoji sana, sasa itakuwaje? Wengine anamwambia Tanasha, ukienda tu jua kwamba umeharibu mazima, kwa maana ya kwamba linaweza likatokea lolote lile la kutokea, alafu ndo hivyo mchezo ukaharibika, ama Diamond Platnumz akakasirika kutokupa support yoyote ama kumhudumia mtoto kwa kitu ambacho umekifanya. Ngoja nikuambie kile kitu ambacho amekiposti Ali Kiba, alafu moja kwa moja nitakuendea kwenye comment za mashabiki uone namna ambavyo wameshangazwa na Ali Kiba kupata ujasiri huu wa kumwalika ex wa Diamond Platnumz katika hii album listening party yake ambayo inafanyika siku ya leo. Kuna miongoni mwa watu ambao wamewalika Ali Kiba, kuna huyu hapa Otile Brown, lakini pia kuna huyu hapa Nyashinski, lakini pia kuna Beiti, nimemwona pia hata Annelisa ambaye ni ex wa Ben Pol, unaona, lakini pia kuna Khaligraph Jones, kuna Eric One Wash na wengine kama hawa wamealikwa. Sasa shida ipo hapa kwa Tanasha. Wengine kote comment za kawaida sana, alafu comment ni chache, lakini watu walivyoona tu kwamba Tanasha Donna welcome to this listening party only one king, akaweka hashtag pale kama zote, watu wakasema lishakuwa hili sasa, unaona. Na miongoni mwa watu ambao wali comment hapa ni Zari Nation. Huyu hapa ni fan page wa Zarina Hassan, ama ni rafiki tuseme, ama ni fan page tu yake. Ameandika hapa kwanza kwamba ni boring, yani ni kwamba unachosha. Anamwambia Ali Kiba anachosha. Sijajua anachosha kwa nini, na kuna replies nyingi sana hapa. Sijajua kwa nini yeye ameandika kitu kama hiki, lakini ukija huku kwenye comment nyingine, huyu hapa anasema ila we jamaa bana da, haya acha tuone. Lakini mwingine huku akaja akasema huyu jamaa ana akili sana Kiba. Mwingine akamwambia hivi, Tanasha mpeleke moto moto tu. Mwingine akacomment akasema mara Oh, mimi sio mtu wa kiki. Hicho ni nini kama sio kutafuta contact kwamba umemwalika mzazi mwenzako na Diamond, mzazi mwenzako na Diamond? Of course kuna wengine wanafikiria hili kwa sababu mara tu baada ya Tanasha Donna kuonekana pale, hata kama mtu ulikuwa hauna plani ya kufuatilia, basi lazima utafuatilia ile kujua kwamba Tanasha Donna atajibu maswali gani, atatoa speech gani kwake Ali Kiba kama akipewa nafasi ya kuongea, ama atareact vipi, ataenda amevaaje kule mzazi mwenza Diamond Platnumz kwenye party ya huyo Ali Kiba. Kwa hiyo hii ni kama imeweka attention kwamba leo kila mmoja atabaki kufuatilia, sio kisa Ali Kiba bali kisa ni Tanasha Donna, na ndio maana wengine wanasema ni kama ametembelea upepo wa Tanasha kutaka kufata, yani kutaka kupata watu wengi sana watakaoifuatilia hiyo issue yake. Lakini kuna huyu hapa mwingine alicomment akasema tunataka pia listening party hapa Uganda, Serena Hotel Kampala. Mwingine akasema usimsahau dada Eshe, atampigia Amina bure aje tu kusema. Mwingine hapa akacomment akasema kaka Diamond, mimi sijapenda kabisa. Huyo hapa akaja akacomment akasema sasa itakuwaje Tanasha Donna, go usijali na domo alikuonyesha dharau, follow your happiness. Mwingine hapa akaja akacomment akasema nimejirekodi alafu nimepost. Jamani, huyo hapa anasema akiingia ukumbini mnishtue, hawezi kuja Tanasha, atakosa child support. Yaani anamaanisha kwamba hawezi akaenda kwa sababu atakosa ile child support, kwa maana kwamba akienda tu pale basi anajua kabisa yeye tena uhusiano wake na Diamond hata kama ni alikuwa ni makor parents unaweza usiwepo. Kwa hiyo Tanasha Donna anaweza akawa hivyo kaliko afu asitokee. Mbona tumeona hata kwa Nandy alimwalikaga kule wapi? Dodoma? Kitu kama hivyo, lakini hakutokea. Matokeo yake akaenda kutokea Arusha. Watu walikasirika sana, wakasema mbona hajaja, mbona hajaja, lakini tuliona kabisa situation nzima kwamba kipindi kile Tanasha Donna alikuwa nchini Nigeria, kwa hiyo hakuweza kwenda ila akaenda sehemu nyingine. Lakini kwa upande mwingine huku huyu wanasema Tanasha Donna hawezi kwenda kwa sababu huenda anaogopa. Sasa inakuwaje uende kwenye party ya huyo mtu ambaye unajua kabisa hawana maelewano mazuri na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz wewe ndio mtu ambaye anamlea huyo mtoto wako kwa namna moja ama nyingine, anampa child support, yani anakusupport na yani uhusiano wenu upo ni kama wazazi. Alafu japokuwa haina mbaya, unajua mtu hata kama na isitoshe hawapo kwenye mahusiano, bora hata angekuwa kwenye mahusiano ndio kidogo imekuwa afadhali. Kwa hiyo Ali Kiba pia sio chizi kusema kumwalika Tanasha Donna, anajua kabisa kwamba sasa hivi hayupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na hauwezi ukamweka mtu kwenye hilo bango bila kuwasiliana naye kwamba mimi nina jambo langu, je, siku hii utapata muda kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo unamweka hapo mtu tayari akiwa kasha confirm kwamba yes I will be there, kwa hiyo ndo unakuwa unamweka. Kwa hiyo Tanasha Donna tayari mwenzenu ameshakubali. Kama hatatokea basi hiyo ni sababu nyingine ya dharura, lakini tunaamini kwamba atatokea. Kitu gani kitatokea hapo? We all don't know. Mwingine alicomment hapa akasema sasa huyo anayesema anataka kiki alitaka aalikwe mama yake mzazi, acha ushamba. Comment ndo hizo, lakini ukija kwenye upande mwingine huku naye Kerema Story aliposti akasema mkeni jamani, Ali Kiba kapita na mtu huku, Kiba amekuwa mkorofi huyu, ndo king bwana, karudi kwa rafiki yake. Unaona, ni karudi kwa rafiki yake Tanasha. Huyu hapa alicomment akasema jamani, mbona mnakuza mambo, ni rafiki yake wa kitambo, akaweka hashtag anagharamia, ndo wimbo ambao Tanasha Donna alionekana akiwa kama video vixen kwenye nyimbo ambayo ni ya Ali Kiba. Mwingine hapa alikuja akasema tangu video anagharamia. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema acha uchonganishi we dada, huyo ni rafiki yake kitambo, ndo maana eti ndo maana huna nyama. Mwingine akasema akawachukue Zari na Misa ndo itapendeza zaidi, ila Simba yeye hata Amina kwenye uzinduzi wake hamuhitaji. Mwingine hapa akacomment akasema kwamba mwingine hapa alikuja akacomment akasema Cherry support ataifuata mahakamani. Huyu hapa anasema kwani tatizo liko wapi? Kwani wamegombana mpaka asimwalike? Huyu hapa anasema kwani shida iko wapi mkorofi na wewe? Huyu hapa anasema nimecheka hadi nimecheka tena. Mwingine akasema maisha yanaenda kasi sana. Huyu hapa anasema mbona kuna ngoma ya Tommy na Tanasha hujui yao, wameisikia wapi? Anyway, huyu hapa anasema Kiba ukimfanyia dharau anafanya dabo. Ndo yale yale ya Mange Kimambi aliyozungumza jana, kwa maana kwamba Kiba ukimdharau tu basi akikudharau na yeye basi itakuwa ni mara mbili yake. Kwa ndo kama hivyo, ana maelewano vizuri na Diamond, lakini anafanya hivi kwa mzazi mwenzake na Diamond ambao ana mawasiliano kabisa na kila kitu kinaenda sawa kabisa kwa sababu ya yule mtoto. Mwingine hapa alicomment akasema kwamba ni rafiki yake wa kitambo kabla hata ya huyo Dai, so si ajabu. Huyo hapa anasema kawaida, mbona hata kwa Hamisa si ilikuwa hivyo. Huyo hapa anasema yeye na mwingine alisema hapa anarudia, mbona hakuna jipya. Huyo hapa anasema hacha wivu wewe, yeye alisema cha nini wenzie wanasema watakipata lini. Kwa hiyo comment ni nyingi sana sana sana.
Tunajua hakuna kitu kinachoendelea kati ya Tanasha pamoja na Ali Kiba. Of course ni urafiki tu ule ambao ulikuwepo awali, hata kabla ya Diamond kuwa na Tanasha, tayari Tanasha Donna alishawahi kuwa na urafiki wa karibu na Ali Kiba, na ndio maana hata kwenye ule wimbo pia aliweza kuonekana kama video vixen. Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamiana kitambo sana. Kwa hiyo hata kwa hili pia hakuna mbaya. Una mashabiki wengine wanakuambia hakuna mbaya, wengine wanakuambia Ali Kiba umekosea, wengine nini. Mimi sijui mtazamo wako ni upi mara tu baada ya Ali Kiba kumwalika Tanasha Donna kwenye hiyo album listening party ambayo inafanyika kule Nairobi, Kenya. Drop comment yako na tutapita nao, lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.